Sema Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Tuwe katika utakaso. Sasa twende, utakaso ni nini? Utakaso ni nini? Utakaso ni ule mchakato wa mwanadamu kutengwa na Mungu kutoka kwenye kila kinachoitwa uchafu. In the perspective of God, kwa mtazamo wa Mungu, kila kinachoitwa uchafu ni ule mchakato wa Mungu kumchomoa kwenye hivyo vitu, anamuweka pembeni na hivyo. Hiyo ni maana mojawapo. Lakini kutakaswa au utakaso ni ile hali ya kusafishwa. Hali ya kusafishwa. Ulikuwa mchafu, unasafishwa, unakuwa safi. Tumesoma kwenye Zekaria, ikatolewa amri ya kwamba mvueni hizo nguo chafu, alafu mtie kilemba na kitani safi. Maana yake kuhani Yoshua alikuwa na mavazi machafu. Sasa Mungu akasema, akatoa amri, Yoshua kwa sababu ya nafasi yake anapaswa atakaswe, anapaswa avishwe nguo safi, anapaswa avulishwe nguo chafu ili avalishwe mavazi safi. Sijui kama ninaongea na kuhani hapa, sijui kama naongea na makuhani. Biblia inasema ninyi ni mzao mteule, ninyi ni mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, ukuhani wa kifalme. Kila aliyemwamini Yesu ni taifa takatifu, ni ukuhani wa kifalme, ni mzao mteule. Kama kuna mtu anamwamini Yesu yuko hapa, I am talking to that person. Naongea na huyo mtu ya kwamba wewe ndio unayeongelewa mahali hapa. Kila mmoja wetu hapa ana huduma ya ukuhani kwenye maisha yake. Sasa na sharti la kuhani lazima asiwe na mavazi machafu. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo yuko kazini, anataka kuwatakasa watu wake, anataka kuwasafisha watu wake, ili yale mafuta aliyoyaachia juu yao, mafuta aliyoyaachia juu yao yaendelee kusitawi, yaendelee kunawiri, yaendelee kuongezeka, ili isipatikane nafasi ya shetani kuendelea kulinyanyasa kanisa. Maana kuna watu wana mafuta,